Arise and shine. Usiogope, amini tu. Kwa majina naitwa Shadrack Leo Kalama kutoka Kenya, kaunti ya Kilifi kule Pwani. Niliyajua madhabahu haya kupitia wadada wawili wa Kiislamu ambao walikuwa na shida zao na wakaja hapa na wakafaulu. Na mimi nikaanza kuyafuatilia madhabahu haya kwa sababu nilikuwa niko na shida ya familia. Nilikuwa nina shida ya miaka kama 20, matatizo na vita na wazazi wangu. Lakini nilifuatilia madhabahu haya na mwisho niko na amani na uhusiano mzuri na wazazi wangu. Hata juzi niliondoa birthday ya mamangu ambaye yuko miaka 74. Kule kwetu Kilifi watu wengi wameyapenda madhabahu haya, wanayaomba madhabahu haya, wangeomba sana, na hili ni ombi nimetumwa Apostle Mwamposa aende afanye crusade moja kubwa ya international kule Kenya, Kilifi, na pia tuwe na branch ya kanisa kule Kilifi. Atu wa Kilifi kwa muda mure sana vadzikala ni watu ambao wanaamini utsai na ushirikina, na ushirikina kaufa vivi atu vanauya kwa Mulungu. Kwa vivyo nauya ni kwa Mulungu na ushirikiane na yuyu mtumishi wa Mulungu muvunze madhabahu ga shetani na ga utsai. Mulungu avahasi. Amina.